Ya asubuhi wa Tanzania wenzangu, tunashukuru Mungu. Sisi timu nzima ya Namungo tumeamka salama, tuko bado nchini Angola na tumeamka, tumelala hapa, lakini tulipoletwa hapa tumeletwa na polisi wengi sana, lakini pia tulipewa masharti ya kutoka ndani, yani tuingie vyumba kwenye vyumba, haturuhusiwi kutoka hata kwenda kukaa restaurant kula chakula, haturuhusiwi kutoka kwenda kukaa labda eneo lolote la hoteli hii kwenda kuongea. Kila mmoja awe kwenye chumba chake na chakula tunaletewa humu humu ndani kwenye vyumba vyetu. Yani wanatuchukulia kana kwamba tayari sisi ni wagonjwa wa korona, hatutakiwi kutoka nje. Sasa twende niwaonyeshe namna wanavyotuletea chakula. Maanake kinaletwa chakula kinawekwa mlangoni, unagongewa mlango ili wewe utoke sasa uchukue chakula chako ili uweze kula. Yani ngoja sasa twende ni muone ni namna gani chakula kinavyoletwa. Hiki ni chumba changu, yani nafungua mlango sasa ili kutoka kwenda kuchukua chakula, kwa sababu mlango ushagongwa. Unakuta chakula kipo hapo chini na namna hiyo. Hivi ni vyumba, huku kuna chumba, kuna chumba, chakula kinaendelea kuletwa namna hiyo. Unaona hapo teacher naye ametoka amechukua chakula chake anaingia nacho ndani. Huyo ni mwalimu wa magolikipa. Kwa hiyo unawekewa chakula namna hiyo kama hapo mlangoni. Huu ni mlango wangu, chakula changu hicho natakiwa kuchukua. Hiki ni tena ni chumba cha pili, chakula kimewekwa hapo mlangoni, anatakiwa mtu achukue, atoke nje achukue aje kula. Tunakwenda tena hivi vyote ni vyumba na vyakula unaviona hapo chini. Unaona hiki tena ni chumba namba 1013, chakula chake hicho hapo kimewekwa chini. Hii ni chai, hii ni chai kwa maana ya breakfast. Huyu bwana anapaswa kutoka nje aje achukue breakfast yake aende apate kunywa chai. Unaona tena hiyo room namba 1006 chakula bado hakijawekwa, lakini unakuja na room namba 1005 chakula hicho hapo kwa maana ya breakfast yake iko hapo, anapaswa kutoka achukue aweze kunywa. Huu ni utaratibu wa sisi kuwekewa vyakula, na unaona hapo Balola anatoa hilo la box la jana ambalo tayari ameshakula chakula chake. Kwa hiyo anapaswa kuchukua boksi hili sasa jingine la chakula cha asubuhi ili aingie ndani aweze kwenda kupata chai. Yes, tunamuona Steven Dua na breakfast yake hiyo hapo anafungua. Yes, anapaswa kutoka kuichukua hiyo aingie ndani aende kunywa. Sasa hii tunachukuliwa kana kwamba tayari sisi ni waathirika wa corona, wakati vipimo vinaonesha sisi ni negative. Kwa hiyo wanatutreat hivyo, na hii ni nchi ya Angola. Kwa hiyo tunaomba Mungu, Watanzania wote mtuombee dua ili waweze kuturuhusu kutoka, lakini pia tusafiri salama na tuingie nchini kwetu Tanzania, nchi yenye amani, nchi yenye watu ambao tunapendana, nchi yenye rais wetu Joseph Pombe Magufuli ni mtu ambaye kwa kweli ukifika nchi kama hii ya Angola ambayo inaamini korona ipo kwa 100% ama inachukulia korona kwa hali ya hatari sana sana sana, ndo utamkumbuka vizuri Rais Magufuli juu ya gonjwa hili la korona. Kwa kweli Watanzania tuna amani sana, huku hakuna amani juu ya korona. Hali ndio kama hivyo, sisi hatuna korona, lakini wanatuchukulia kama kwamba tuna korona. Kwa hiyo dua zenu ni muhimu ili tuweze kurudi Tanzania salama.